Kwa jina naitwa Odhiambo Elias, ni meneja wa Mfuko wa Taifa wa Bima Afya mkoa wa Geita. Ofisi yetu ya mkoa iko Geita mjini, barabara ya kuelekea mgodini kule GGM. Tunatizamana na ofisi ya afisa mkazi wa madini wa mkoa. Nafikiri kwa wale ambao ni wenyeji wa Geita mtakuwa basi mnafahamu ofisi zetu zilipo. Kwa upande wa ngazi ya wilaya, kila halmashauri ya wilaya tuna mratibu wa Mfuko wa Taifa wa Bima Afya ambaye ni mtumishi wa halmashauri, yuko pale hospitali ya wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, muda nilionao ni mfupi, nimepewa nusu saa. Nataka walau nitumie robo saa ya kuelezea Mfuko wa Taifa wa Bima Afya na robo saa nyingine niweze kutoa fursa kwa ajili ya maswali, maoni pamoja na mapendekezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mfuko wa Taifa wa Bima Afya ni taasisi ya umma iliyo chini ya Wizara ya Afya inayotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi upande wa afya wa kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanapata huduma za matibabu kupitia mpango wa bima ya afya. Unapoongelea bima afya, kwa ufupi, tunaongelea utaratibu wa kuchangia katika bima kabla ya kuugua, ili uwe na uhakika pale utakapokuwa umeugua kupata huduma za matibabu kwa urahisi na kwa unafuu kutokana na uchangiaji ambao uliufanya kabla ya kuugua. Kwa hiyo kwa ujumla ni swala zima la kuchukua kinga ya kuchangia ili utakapougua uweze kulipiwa gharama za matibabu kutokana na uchangiaji wako. Kwa ujumla, sasa hivi serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya kila jitihada za kuboresha sekta ya afya. Sisi wenyewe ni mashahidi, tumeona vituo vinavyojengwa, tunaona hospitali zinazojengwa, tunaona kuimarika kwa huduma za afya, dawa zinapatikana, vifaa tiba vinapatikana, nidhamu ya utendaji ipo. Kwa hiyo haya yote yanatokana na jitihada za serikali kuu. Lakini huduma za matibabu, ndugu zangu, ni ghali, ni kubwa. Kwa hiyo serikali kwa upande wake haiwezi kuzihudumia zote kwa 100%. Kwa ndo maana sisi wananchi tunatakiwa vile vile kuchangia katika baadhi ya maeneo ili kuboresha upatikanaji wa huduma hizi za matibabu. Kwa hiyo serikali iliyo chini ya Chama cha Mapinduzi inatambua na inasisitiza kwamba wananchi tujiunge na mpango wa bima ya afya, na serikali iko katika hatua za kutengeneza sheria ambayo itamwezesha kila mwananchi kuwa na bima ya afya. Tunaamini kwamba hili linawezekana baada ya taratibu kuwa zimekamilika. Katika nchi yetu tuna mipango miwili mikubwa ya bima ya afya ya umma inayosimamiwa na serikali. Mpango wa kwanza wa bima ya afya ni huu ambao unasimamiwa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Mpango wa pili ni ule wa bima ya afya ya jamii. Kwa sasa hivi inatambulika kama Mfuko wa Afya ya Jamii ulioboreshwa. Naamini ndugu zangu mmepata kusikia mpango huu vile vile. Kwa namna ya pekee naomba nichukue muda mwingi kidogo kuongelea huu mpango ambao ni wa uko chini ya Mfuko wa Taifa wa Bima Afya, lakini vile vile huo wa CHF iliyoboreshwa nitaongelea na wenyewe kidogo. Lakini Kila Tanzania anaweza kuwa na bima ya afya kupitia katika hii mipango miwili ambayo nimeieleza. Kwa upande wa NHIF tuna mpango wa watumishi wale ambao wameajiriwa katika taasisi mbalimbali, ziwe za serikali, ziwe za watu binafsi. Wao wanachangia kila mwezi na wanakuwa na bima afya kwake yeye mchangiaji pamoja na mtegemezi wake. Chama cha Mapinduzi kama mwajiri anawalipia watumishi wake